Mjomba, umiza kichwa mjomba, umiza kichwa maeneo unayokaa, mkoa unaokaa, kitongoji unachokaa. Je, pale kuna shida gani? Shida iliyokuwepo pale, umiza kichwa ila ili uweze kuitatua. Kama kuna shida ya umeme, basi umiza kichwa, tafuta hela, uweke lijenereta likubwa, alafu ufanye utafute wataalamu wakutengenezee mita, then uwauzie kile kijiji kizima umeme. Alkadhalika na maji. Kama kuna shida ya ubwabwa mchele, basi jitahidi ili uweze kulisoti hilo tatizo la pale. Lakini ukifanya hivyo, uwe kimya. Hakuna haja ya kudisclose, ya kuwa wazi kwamba product yako au service yako unaitoa wapi. Kwa mfano kama umeme, there's no need ya wewe kuwaambia kwamba hizi mita nimezitengeneza kutoka kwa mafundi wataalamu walitoka South Africa, nikawadaka ndio wakanisaidia hii. Jaribu kufunga mdomo wako, jaribu kuwa msiri ili mambo yako mengi yaende. Acha hii. Then ukishasoti tatizo la sehemu, ukisharekebisha tatizo la pale, basi ujue ni mteremko tu. Mteremko wa nini? Fedha. Kwa hiyo basi, ili upate fedha ni lazima ukidhi mahitaji ya eneo ambalo limekosa iko kitu. Lazima utafute eneo ambalo limekosa kitu fulani, then wewe uende kusuluhisha hilo tatizo. Hapo utapata hela na hapo utafanya biashara. Ivan the Don, endelea kunisikiliza kwa karibu na video zangu zina mafunzo mengi, share na wengine pia. Asante.